Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Leo ni asubuhi njema, asubuhi yenye baraka, asubuhi ambayo takbiri zimetawala kila kona. Allahu akbar, Allahu akbar. Al-yawm yaumul Eid. Mtazamaji, kama unavyowaona waumini ni wengi, wamefurika kutoka mijini na maeneo mbalimbali kuja kusali sala ya Idi katika uwanja huu wa Jamhuri Makunduchi. Abdalla Isa ndiye aliyehutubu katika sala hii na sehemu kubwa ya hutuba yake akisisitiza swala zima la malezi.
Katika ibada ya hija na sikukuu hii ya Eid al-Adha, mazingatio ya historia Nabii Ibrahim na familia yake inachukua nafasi kubwa. Mitihani aliyoipata Nabii Ibrahim kuamrishwa kumchinja mwanawe na kumshinda shetani alijaribu kumziwilia kutekeleza amri hiyo ya Allah. Yote haya yana mafunzo makubwa kabisa, yanatuonesha upeo wa utii wa baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, baada ya kukamilisha sala na hutuba ya Idi, tulianza safari sasa hadi Kizimkazi Mkunguni kwa ajili ya kuja kusikiliza hutuba ambayo imetolewa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Hakuacha kusisitiza umoja ambao unaopatikana katika ibada ya hija na kuwataka Waislamu visiwani Zanzibar wautumie umoja ule ili kuendeleza mshikamano na umoja wao ili kufikia katika maendeleo. Mtazamaji, mengi aliyoyasema Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katika hotuba yake na kuhitimishia kwa dua, lakini pia kuwatakia Waislamu wote Idi Mubaraka. Mtazamaji, kamera ya Al Fatah TV inapata fursa ya kuzungumza na waalikwa na wananchi ambao walihudhuria katika sala ya Idi.
Salamu zaidi ziwafikia Waislamu wote dunia nzima.
Asante. Al Fatah nakutakia Idi njema.
Asante sana.
Na wapelekea watu wote salamu zaidi, na walokuwa hospitali inshallah wawe wazima, watoke tushereheke pamoja, na Mwenyezi Mungu atujalie sote Waislamu tuwe pamoja kwenye siratil mustaqim.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, na hapa ndiyo tamati ya shughuli yetu tukiwa Kizimkazi Mkunguni. Nami sina la ziada. Mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV. Wa kullu am wa antum bikhair.